Bado umeweka ile makasiriko. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. 1 John 3:11. 1 John 3:11. Tusomee.
1 John 3:11. For this is the message you heard from the beginning. We should love one another.
Hebu endelea kidogo hapo chini.
Amen. Do not be like Cain, who belonged to the evil one and murdered his brother. And why did he murder him? Because his own actions were evil and his brothers were righteous.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kain alimuua kwa sababu yeye alikuwa nini? Na wivu. Bwana asifiwe. Na hata akimuua ndugu yake hakuwa na makosa, si ndio? Bwana asifiwe. Kati ya hawa watu wawili wewe ni nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata Kain yako, si ndio? Na Kain kama hangefanya makosa, kama hangekubali ile anga yake imcontrol, si angekuwa mtu mzuri? Hebu nione. Imagine hakuna hata mmoja amemjulishia hali. Bwana asifiwe. Na mnasema mnampenda. Na hakuna hata angejua, angetaka kumjulisha ajue pastor kwa nini hayuko. Bwana asifiwe. Okay. If alone today, ni wangapi wamepigia pastor hii wiki ambayo imeisha? From Monday, ni wangapi? Betty. Tunafaa kuangalia hata kama wewe ni ndugu yangu Kikristo, hatujazaliwa na wewe. Even if we are not related. Bwana asifiwe. Ni vizuri nitake kujua uko na shida gani. Bwana asifiwe. Kama vile dada wetu amesimama mahali hapa na amesema ako na watu ambao ni wa uinjilisti. Haleluya. Na ametuomba tu tumsaidie. Wacha kusema kanisa hii, kanisa nayo imekuwa ya matoleo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Sababu hiyo ndio kitu inafanya hata wengine wapotee. Bwana asifiwe. Lakini hata kama hauna, jitoe wewe mwenyewe, si ndio? Mwathani agocwo. Unajua si lazima utoe fedha, si ndio? Kuna kujitoa, wewe mwenyewe unajitoa. Kuna mahali unaweza husika. Wale watu unaweza sema nitakuja niwapikie kwa sababu sina pesa, na usaidie mahali pale. Bwana asifiwe. Niko na blanket moja, wacha nipeleke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni siku ya kutoa. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tu. Kwa maana unaondokea hii, ukifikiria unaondokea hii, Mungu anakupiga na jambo kubwa kuliko hiyo yenye ulikuwa unapotelea. Bwana asifiwe. So nimesema Kain si ati alikuwa mbaya. Si alikuwa amezaliwa kama binadamu wengine. Chenye ilimfanyikia kuwa mbaya. Tulisoma kuhusu nyoka on Sunday kwenye Amukua. Na tukaona nyoka si ati inakuwa mbaya. Bwana asifiwe. Hata nyoka ni kama viumbe vingine. Si tulisoma hivyo? Lakini inakuwa mbaya kwa sababu hata yenyewe ilikubali kukontroliwa na shetani, si ndio? Tunaiona tunaogopa. Bwana asifiwe. Ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba makasiriko yetu tujue vile tutaizuia. Bwana asifiwe. Nikikukwaza siku ya leo, kuja tu niambie nimekukwaza mahali.
Nikuambie pole. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi pia ni binadamu. Naweza kukwaza katika shughuli za maisha, si ndio? Wa Mungu. Galatians 6:2.
Galatians 6:2. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ.
Bwana asifiwe. Tubebanie mizigo. Bwana asifiwe. Nikisikia kuna jambo ambalo limekukumba, wacha pia mimi nikuwe muhusika. Bwana asifiwe. Tujaribu kuondoa lile jambo. Bwana asifiwe. Mmoja anaweza shindikana kufanya jambo, lakini tukiwa wawili tunaweza, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna vile tunaweza panga kujenga kanisa, nikiwa mmoja nishindwe, lakini tukiwa wengi si tunaweza. Bwana asifiwe. Lakini unajua sometimes huwa tunasema ya kwamba hiyo sio shida yangu. Na hiyo ni kawaida ya binadamu. Mimi, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi siwaweki malizia pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuone what we should do in order to maintain brotherhood. Control our anger and overcome it. Bwana asifiwe. Lazima tuweze kucontrol makasiriko yetu. Bwana asifiwe. Ama anger si makasiriko? Anger ni makasiriko. Eh? Tujaribu kucontrol makasiriko yetu. Hujazuiliwa kukasirika. Bwana asifiwe. Kukasirika unaweza kasirika na ukasirika kabisa kwa sababu wewe ni binadamu, si ndio? Hata Mungu huwa anakasirika, si ndio? Na sisi tuliumbwa tukifanana na nani? Na Mungu. Kwa hivyo aliweka kitu inaitwa, kuna kanavu ka kukasirika, kanaitwa aje wale ambao wanasoma? Ako kanavu ka kukasirika kanaitwa aje? Hamjui? Nitakuja kuwaambia hata kama si leo. Bwana asifiwe. Lakini tuweze kucontrol our anger. Pia number 4, ni vizuri tuweze kuombeana. Bwana asifiwe. Wakati unaona watu wakiomba, ni vizuri tunakumbukana sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Si vizuri hata ukiomba tu wewe unajiombea wewe peke yako. Bwana asifiwe. Ni vizuri unaombea mwingine, si ndio? Ndiposa tuweze kufanya nini? Kushinda shetani. Mwathani agocwo. Number 4, ni number 5 ama ni number 4? 5. Usifanyike kuwa stumbling block kwa wengine. Na hii tutasoma. Hebu tuwekee Romans 14:13 to 16. Romans 14:13 to 16. Usifanye wengine wa fail kwa sababu ati mko na chuki na wao. Soma.
Romans 14:13. Therefore, let us stop passing judgment on one another. Instead, make up your mind not to put any stumbling block or obstacle in the way of a brother or sister. Verse 14. I am convinced, being fully persuaded in the Lord Jesus, that nothing is unclean in itself. But if anyone regards something as unclean, then for that person it is unclean. Verse 15.
Kisha soma hata hiyo 15.
Okay. If your brother or sister is distressed because of what you eat, you are no longer acting in love. Do not by your eating destroy someone for whom Christ died.
Amen. Hapo ya kwanza tumeona aje? Usifanyike kikwazo kwa mwezio, si ndio? Bwana asifiwe. Unajua sisi wa Kristo tuko na mambo mengi ambayo inafanyika kuwa vikwazo kwa wengine. Bwana asifiwe. Haswa sisi ambao tunajiita wa Kristo. Mwathani agocwo. Na ujue ghadhabu ya Mungu inakuwa mzito kwa wewe ambaye unajua kuliko ya mwenye ajui, si ndio? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mambo yale tunafanya na tunafanya tukijua tunakwaza wengine. Bwana asifiwe. Biblia inatukanya. Haleluya. Vitu ambazo tunakula na tunakula tukijua ni mbaya kwa wengine, kwa nini tukule wakiwa? Bwana asifiwe. Sijui kama mnaelewa. Ni kwa nini wewe unafanya mambo ambayo unajua inakwaza mwingine ama inakwaza mwenzio, na unaendelea kufanya ukisema shida yake. Bwana asifiwe. Na wewe ni mwaminio, wewe ni Mkristo. Haleluya.
Amen.
Biblia imesema vizuri ya kwamba kama nitakuwa kizuizi ya kwako ama ya wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati ninakaa kama mtu ambaye amekaa kwa mlango, nazuia wewe uingie. Bwana asifiwe. Mimi siingii, lakini nimekaa kwa mlango, lakini nimekuzuia kuingia. Bwana asifiwe. Si kuna watu kama hao? Kama unataka kumaintain brotherhood, toa mambo ambayo inakufanya uwe kizuizi kwa wengine, neither katika roho yako ama kwa kazi zile ambao wewe unafanya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na kama kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unatumia, sijasema lazima ikuwe mbaya, inaweza kuwa mzuri kwako, ni ya manufaa kwako, lakini kwangu si ya manufaa ama hainisaidii. Bwana asifiwe. Wacha kuitumia ni tukiwa na wewe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni tondu uguo niguo maandiko maratwira. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mwisho, tujizuie kufanya ama kuingia kwa dhambi. Bwana asifiwe. Unaweza jizuia aje kuingia kwa dhambi? Yeah? Biblia inasema aje? Tumhepe shetani, naye atafanya nini? Atatutoroka katika njia zetu, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa nini nikanyangie ile njia najua mbeleni kuna nini? Kwenda watu wetagwo atia? Danger. Mbele kuna danger, na ninapitia hiyo njia nikijua pale mbele kuna hatari. Kwa nini nipitie hiyo njia? Bwana asifiwe. Ama ni kwa sababu ninasema Mungu ako nami atanilinda.
Utagongwa. Bwana asifiwe. Ukijua hii ni dhambi iko mbele yako, kwa nini uende uiface? Bwana asifiwe. Na unajua ya kwamba hautaiweza. Si tunasoma kuhusu Shetani? Tunasikia Shetani alikuwa nani? Eh? Alikuwa nani? Ati? Alikuwa malaika. Na ni malaika kwanza wa kuiba. Si kuimba, kuimba. Hiyo, kuina. Alikuwa malaika wa kuiba. Na alikuwa mzuri sana. Si ndio? Kwa hivyo hakuna vile ati wewe utakuwa zaidi ya shetani. Bwana asifiwe. Na unajua hata shetani Mungu alimuweka duniani, anatawala huku duniani, si ndio? Na Mungu alimruhusu atawale duniani. Kwa hivyo ako na kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe usiende kuface shetani ati kwa sababu ati wewe ni wa Mungu sana. Bwana asifiwe. Hakuna vile unaweza shindana na yeye. Utamuweza kwa sababu Mungu atakupatia uwezo, lakini si utumie ujinga ujinga, si ndio? Bwana asifiwe. So ni vizuri tunahepa dhambi, si ndio? Kwanza ni agosho. Na kama unajua ya kwamba nikifanya hii nitaingia katika mitego yake shetani, jaribu kujizuia, si ndio? Bwana asifiwe. Kuna mahali Biblia inasema walimshinda shetani kwa nini? Nisikie kutoka kwenu. Walimshinda shetani na nini? Wale ambao ni waokovu. Haiga ati unasema kwa makofi. Kwa maombi. Bwana asifiwe. Walimshinda kwa maombi. Na kwa sababu tunajua shetani ni mjeuri, ni kwa nini tunaitagwa maombi na tunakataa? Bwana asifiwe. Kama leo asubuhi kumekuwa na wakati mzuri sana wa kuomba. Na watu wakiambiwa wakuje kwa maombi asubuhi wanashindwa. Wamama tunawaelewa, lakini tusiseme ati msikuwe mnaingia. Lakini wazee na vijana, ni nini inawakwaza? Ama ni nini inawazuia kuingia maombi? Ukiitwa mkesha, wamama ndio wengi na wazee na vijana wamelala. Oi, Mungu awahurumie. Mimi nitasimamia hapo, lakini niseme ya kwamba tukae tukijua sisi ni ndugu, na niongeze tu hapo dada, katika Ukristo, na tunafaa kutembea katika safari moja tukiwa na umoja, tukiongozwa na Mungu wetu, si ndio? Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, yale mambo ambayo ni ya Ukristo tuyapae kipaumbele, ndiposa tuwe na mwelekeo ambao ni thabiti, si ndio? Mungu awabariki. Tuweze kusimama juu nikikaribisha Bwana Praise. Na kama wewe kuna kitu imeingia ndani yako na unaweza sema ningetaka kuokoka siku ya leo, njoo mahali hapa haraka haraka. Kuje mahali hapa haraka haraka uweze kuokolewa. Bwana asifiwe. Bwana Praise, tafadhali tusitoke tu kama hatujamaliza, kama hatujasema neema, tafadhali tusitoke. Nataka Tuweze kuomba kwa ajili ya hilo neno, na Mungu atusaidie tuweze kufanyisha neno lake kazi. Bwana asifiwe. Tusikuwe tunahubiriwa lakini tunasema ya leo ni hivyo, tunangoja ingine on Sunday tuhubiriwe. Bwana asifiwe. Na yule ambaye anaweza penda kupeana maisha yake kwa Yesu, ni vizuri, wakati huu ni wako. Useme utangoja, ya kesho ni ya Mungu, haujui ya kesho. Anaweza kuja kama wakati kama huu, alafu wewe mwenyewe utajuta mahali utakuwa. Patie worship.
Hallelujah. Can we go before the presence of the Lord and just adore him? Hallelujah. Asante wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante wema wako, fadhili zako, asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Sema Bwana, ni wewe tu. Sema Bwana, yeah. Sema Bwana, ni wewe, ni wewe juu ya yote, hakuna kama wewe. Oh, sema Bwana, ni wewe. Oh Bwana, Yesu, Yesu. One more time, sema Bwana, yeah, ni wewe, ni wewe. Oh, wewe Bwana.
Kila mmoja ningetaka tuweze kuingia katika maombi. Tuombee nafsi zetu, tujiombee sisi wenyewe, na tuombe Mungu atusaidie
Yesu, Yesu,
tutoke katika